Acha na msikasirike by the way.
Yes, talk, talk, talk.
Unaona ile story yote ya huyu jamaa mwenye bibi yake anaitwa nani? This guy, Triza
Muraya, eh?
Moraya, with evidence.
Yes.
Aha.
Yote ilikuwa script.
Ala.
All of it.
So what was the reason?
All of it.
Hebu nisimame nikae vizuri.
Kaende kaende.
Okay, what was the plan of the end game?
Tuambie. Tuambie.
Okay, Morara, unani, what was the plan of end game?
Unaona? Unaona vidole ni ngapi? Vidole ni ngapi?
Aha.
Kuna kitu sitasema, kuna kitu Moraya alifanya mbaya sana.
Aha. Aha.
And it was going to get out of the box.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuripotia nini? Go.
Let me ask you, Truth Watchdog.
Hey.
Wewe unataka kama umekosea
Okay.
Unaripotia.
mtu aende a report. Lakini wewe mtu akikosea unataka uende maandamano muharibie vitu. Lakini mtu akikosea unataka aende a report. Na wewe ukiona mtu amekosea unataka kwenda uharibu vitu zake.
Chesoni, listen. Chesoni, you are one of the persons with questionable reputation.
Nimefanya nini?
Sawa.
Usifanye nikuanike hapa saa hii. Wewe si unafanya na The Don
And are you the mother of
Nianike saa
wewe.
reputation?
hii.
Wewe Truth
Mali safi.
Si unafanya na The Don.
Watchdog. Wewe, are you the
What is tap tap
Guys.
mother of
tufike 10,000.
Si mko timu moja na The Don.
reputation?
Nianike.
Do you have any good
Mali safi, tuache
Si mmekuwa timu
reputation?
kuattack Truth Watchdog.
moja na The Don wewe.
Githaiga ngoja.
Githaiga na
Kwa nini unataka
Si
Chesoni
Githaiga ngoja.
watu na
mnaiba na The Don.
tuachane na yeye guys.
reputation?
Chesoni nianike.
Si mnaiba na The Don
Chesoni nianike.
Wewe ni mama ya reputation.
wewe.
Prince, ngoja hapa hapa.
Si mnaiba na The Don. Si mnaiba na The Don wewe.
Achane na Truth Watchdog, acha tumwachane basi.
Si mnaiba.
Githaiga wait.
Guys, if you cannot come to a
Githaiga wait. No, Githaiga wait.
Si mnaibia watu na The Don wewe.
conclusion, Mali safi, to move
Si
Prince, ngoja
on.
mnaibia
ngoja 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 Prince.
Sisi
watu wewe. Si
Prince.
hapa tulikuwa tumekuja
mnaibia watu wewe
Ngoja
kuwa timu
By the way, we are
na The Don.
nianikwe.
not Lady Jacqueline.
moja, na tumeanza
Everyone,
Chesoni anika.
Wewe na The Don si mnaibia watu.
everyone to be muted, guys.
Our topic was Lady Jacqueline, not
No, Prince
kama
Wewe na The Don si mnaibia
Moderator,
conclusion na hii
watu wewe.
Chesoni
story
everyone to be
anika.
ishe.
muted.
Wewe na The Don
Wacheni mambo ya Truth
Ishe.
mnaibia watu wewe
Watchdog, hiyo maneno ishe, tuendelee mambo
Okay,
hapo, nyinyi ni watu
next.
everyone to
wamoja.
Tuendelee
Kwenda huko usifanye
Mali safi.
mambo next.
Tupatie
nikuanike wewe. Mimi sina shida
wait, everyone to
Chesoni mic.
na wewe.
be muted, please.
Tafadhali. Out of
Anikaneni,
Sina shida na wewe.
my
anikaneni, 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 twende nalo.
Githaiga please. Prince sawa. Chesoni uko na mic, anika.
Okay, guys, tukue na decorum and to respect each other, please. We are tunakuwa yeah, please, tunakuwa na decrease nini?
Wewe ngoja mtu mwingine akufe ukuje na stori za uongo za kuchunguza.
Tunakuwa na guys, please, let us respect each other, tukue na decorum. We are not fighting here. Umeona? Thank you so much, guys.
Sina shida naye, hata kama anauliza maswali za ujinga anijibu.
So, Chesoni, okay, guys,
Hata kama anauliza swali za ujinga anijibu.
musiulize swali zingine mpaka mpite nini.
Asiseme ati namuuliza swali za ujinga.
Haya, Truth Watchdog, ongea. Unmute. Unmute Truth Watchdog.
Thank you, Mr. President. I'd like to, on behalf of everyone, I'd like us to allow Chesoni anianike. I am apparently kwake niko na giza yenye nimeficha huku. So please tupatie Chesoni nini?
Wewe
Microphone.
Kila mtu ako na siri zake hapa, tuache to move on.
wewe, hapa nimekuja story ya Lady Jacqueline, sina time yako wewe.
Kila mtu ako na siri zake hapa. Si hata kama Kolo amekula Cindy, Boscan ako na alinini huko hivyo, ako na kesi zake huko YouTube. Aliweka foundation yenye ni fake. Kila mtu ako na past yake. Ah, mnaanikana, mnaanikana nini?
Tuendelee basi.
Tunajua mapachana kwamba kuanikana. Mali safi, to move on.
Mimi nataka
Si
Lady
nianikwe mimi.
ungewacha waanikane tujue
Jacqueline anatoka ama atoki?
Hapa kwa ajili ya Lady Jacqueline.
nani amekula mwingine. Tungewacha watoe siri zao.
Guys, let us move on.
Lady
Watu wamekuja
Guys.
Mali safi,
watu wengine wamekuja hapa
Kwani hamna kitu ya
Mali
wametumwa.
kunianika nao?
safi to move on. Ah, bwana.
Ungeacha waanikane tujue nani amekula mwingine.
Thank you Githaiga.
Ala.
Wacha nianikwe. President, nataka nianikwe.
Okay, Jason, you have something to say about Truth Watchdog?
Chesoni, it is your time to shine.
Jason.
Mimi niko hapa kwa ajili ya Lady Jacqueline.
See? Exactly. You have nothing against me. Thank you. Kuna
I have so
Okay.
mwingine?
much. I have so much, but I'm here for Lady Jacqueline.
Okay, Truth Watchdog. Okay, Truth Watchdog.
No, you have nothing.
Mimi kwa choosing leaders on this app, nimesema no. Do you know why we don't want to choose leaders on this platform? Because everyone will fight for their stomach. Naelewa? For example, wewe umerukwa.
Yeah. Mbele ya Mungu nimerukwa. Mimi na feel nimerukwa. Na sio wewe unaniambia, sio mali safi unaniambia.
Yes, you feel umerukwa. For that reason, but we see the way forward.
Mimi na feel hivyo.
How will we do it? Because wewe ulienda kuoccupy kanisa yenyewe without kutafuta sheria.
Angeniokoa aje na ashaniruka.
Utakuta wakikula na huyo pasta utakuta wanakula na Lady Cheza huko.
Guys, I think
Utashangaa.
yeah, so guys, this is what you can say on this platform we want nini, because when we choose our leaders here to represent us for government, Guys, we'll never move. Haitakuwa poa. I don't think, guys, the shortcut way is let us see the way forward, how we can kujitetea peke yetu. Githaiga sahi tukichoose hata tuchoose Kolo, when you leader yetu utakuwa na represent. You always kumbuka nani? Huyu jamaa aitwa nani? Huyu jamaa black anaitwa Morara. Morara tulikuwa tunapenda sana. We come to notice Morara anafuatia tumbo yake.
Hakuna mtu anaturepresent. Kila mtu ako na mdomo mali safi, mtu ajiongelele, hakuna mtu ataturepresent.
Yeah, kila mtu ajiongelee because once we choose leaders on this app.
No is our leader, no one is our leader.
Yeah.
Kila mtu ako na opinion yake na platform yake.
Eh.
No, Prince,
Eh.
Yeah.
Prince, Prince. Tuseme hivi. This is my opinion, okay? Tukiweka mzee pale mbele, it has been proven over and over they are bought.
Oh, thank you.
Okay? They are bought. Now, unfortunately, that is, I assume that is what has happened because kwanza tulisikizana, mimi nasema vitu zenye wacha Dona nitukane, wenye nacheki watu wananiambia Dona ananitukana, wacha nitusi. It is okay. But this is what Malisafi we agreed. We are not going to host any politician pale. Tulisikizana hivyo.
Yeah.
Sahi naona Lady Jacqueline amemake video calling the same same person. Anataka ku have conversation na yeye. Malisafi hawa comment section hawa sasa ndio utujenga sisi. Tunafaa ku agree on that.
Yeah.
Wakituambia zi hatutaki huyu mtu, sisi tunaenda hivyo. Hawataki. Sasa we agreed and she said that she's not going to host anyone. Na mdomo yake. Amemake video anaita tena Ruto on the platform. That's why I am somehow agreeing with many of you wenye mnasema hapa it is compromised, because why would you go behind our backs? Hatuja discuss huyo mtu akuje. Mbona
Lady Jacqueline ni mtu atakuthrow under the bus to the watchdog.
Naweza kuambia kitu Truth Watchdog. Truth Watchdog, naweza kuambia kitu
Ule akilipwa fiti, nakwambia ule msee atakuchocha, atakuchocha, alipwe fiti, akuthrow under the bus.
na atakuruka.
Ubaki na mashida hapa Kenya, na sikudanganyi. Wala huyo mama mchungeni kabisa.
Na Truth Watchdog, it's good. Truth Watchdog, now you have seen kuna kitu unasema na mimi na agree ya Kenya nilisema ako na agenda imefichwa, a hidden agenda.
And mimi niliwaambia Lady Jacqueline nataka kuqualify.
Truth Watchdog nakwambia hivi, mi nakwambia hivi, unajua mimi si mwenda wa simu.
Guys, Lady Jacqueline. Yeah. Thank you.
Kulikuwaga na history nani Boscan alisema hapa, story ilikuwaga ina trade. Story ikiwekwa chini, Koi akasema kuna pesa, watu hawakuamini. In fact the Don was her lawyer. Mimi Mungu mmoja nililala na macho moja hivi. Mimi hiyo story niliamini 60% because I knew there is no way Lady Jacqueline is changing her tune. Lady Jacqueline last week akanicall. I think alinicall ama alinitumia sijui nini. Akaniambia kuna kesi, kuna kesi. And then she sent me, I guess, a voice note akiniambia nataka kuita Ruto kwa platform. Hapo kama ume notice mimi sijakuwa kwa hiyo platform for like a week or so, hata just before the birthday. After ameniambia hivyo, mimi nilisema, "Hey, thank you."
Yeah.
Na kweli kuna ingine huku recognize post na huku.
Mtumie simba kubwa, mtumie simba kubwa, hizo ndogo ni za nini
Haya.
Wampe sifa kubwa.
sasa?
Wanampea ndogo kwa
Na iko sawa tu, asante, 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 tunashukuru.
Wow.
Asante, eh.
Mimi nakwambia Truth Watchdog, Lady Jacqueline kunipigia akiniambia analeta Ruto kwa platform. Na jana ndio nikakuwa na hiyo conversation nikauliza, could we be enabling somebody to continue pushing her agenda using us? Mtu anatutumia kama kitega uchumi. Saisi umeambiwa kitu hapa, Truth Watchdog. I know you have very clear and very good intentions and we are not saying anything in bad intentions. Truth Watchdog, imagine if you come back after 1 month, 3 months, alafu you realize this case you fought so hard and you went until you occupied a church. You realize kesi hata haikuenda kuripotiwa, haikufikishwa mahali, haikufanywa kitu. Si tutasema tena tulifeliwa. But it is not because we were failed, it's because somebody may agree.
Hebu hapo tu kidogo kidogo. Githaiga.
Nakwambia, somebody may agree.
Githaiga kidogo tu.
Yes.
Brother, wacha na msikasirike by the way.
Yes, talk, talk, talk.
Unaona ile story yote ya huyu jamaa mwenye bibi yake anaitwa nani? This guy, Triza, Triza
Aha.
Muraya, eh?
Moraya, with evidence
Yes.
Aha.
yote ilikuwa script.
Ala.
All of it.
So what was the reason?
All of it.
Hebu nisimame nikae vizuri.
Kaende kaende,
Okay, what was the plan of the end game?
tuambie, tuambie.
Mic test, mic test, mic test.
Okay, Morara, unani what was the plan of end game?
Unaona? Unaona vidole ni ngapi? Vidole ni ngapi?
Aha.
Kuna kitu sitasema, kuna kitu Moraya alifanya mbaya sana
Aha. Aha.
and it was going to get out of the box. So ule mwenye alikuja kuexpose ndio asisikizwe, ndio bibi aliletwa Watu wa concentrate kwa bibi. Hiyo kitu ipite na imepita. Bishop amesema hizo vitu na kuambia. Nimeambiwa nisiachilie, but hata voice note ati it was all scripted. Muraya was there, the wife was there, huyo Esther was there, anaitwa AC. AC was there. They scripted the everything. Hakuna kitu serious.
Nikiwaambia Watchdog anajua kitu mnaniita roho mbaya.
Milioni 1 kai.
Nikiwaambia kuna kitu Truth Watchdog anajua mnaniita roho mbaya.
Milioni 1 tu tulichanga. Kudadeki. Na vitu
Watu sema yote
Guys,
I'm telling you
sasa,
hebu
the truth
twende nalo.
tunasema changa changa.
mbele ya Mungu, uongo. Haikuwa serious.
wacheni nikunywe maji kidogo nikunywe.
Na kama mnafikiria ni jokes, kama mnafikiria ni jokes, juu wamesema wata release,
Ina maana
Hiyo inahitaji mtu akunywe maji kwanza bwana.
wasipo release mimi nita release.
That was a bombshell.
1 million imeenda na Triza. 1 million ya Triza imeenda.
Mnaoshwa hii hapa, mnaoshwa kwa hii hapa, mkeni, mnaoshwa.
Boscan, shida hata ikukuwa 1 million. Shida ikukuwa million. Shida ilikuwa zinaitwaje hizi emotions zetu ziende kwa Triza, because there is something very bad that guy has done. Huyo anaitwa Wamoraya. Na ni mabishop wangapi? Watatu. One of them ndiye amesema na mdomo yake, mimi ndio niliorganize hii kitu. Mtaisikia. Nimeambiwa nisiongee, but mimi nimewapea two hints.
Okay, Githaiga, do you believe that is true, Githaiga?
Hiyo yote it was a script.
I don't I believe everything can be true, but I don't believe this until I'll see the evidence.
Everything is possible.
Amesema ako naso akiweza tupatia. Nimeshtuka na shtuka hata mimi.
Wasipoleta, wacha niwape hivi. Today is on a Sunday, si ndio?
Safi, let me drop for somebody else. Let me drop for somebody else.
Wasipoleta on Wednesday, mimi na release.
No, chukua mic, endelea.
Endelea, kwani endelea na chai.
Endelea.
Oh, ni mimi. Wasipoleta on Wednesday, mimi nitai release. So they better, the way wamesema tuachane na mambo kwanza, mimi nimewacha. But if they don't bring, I bring. Story yote ilikuwa ni story ya Jaba, it was organized. All of it. Thank you. Gift. It was all organized. Sisi tukabebua akili, tukaonea huruma Triza, tukachamba Wamoraya, whatever he had done was covered and that is how it is covered. In fact, kuna mtu mmoja kati yao ni muuaji.
What had he done? Alikuwa amefanya nini?
Alirape shosho na akamuua.
Ah?
Sio Muraya, mmoja wao hapo.
Nimefunga. Mimi niko kwenye Ramadhani.
Sikiza hapa. Sikiza, sikiza. Kuna mtu nisikize.
Eh? Wait, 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 wait. Okay, Truth Watchdog, please don't make a statement if you don't have evidence about it.
Mali safi, nyamaza, subiri afunguke.
Yes, I will not.
Because anything you say, they will use
Mali safi,
Now listen.
against you.
mali safi, nyamaza.
Listen please. Sasa mnisikize.
Hii Ramadhani imekuja na kasongo.
Then just listen, Boscan, just listen to
Funguka vizuri.
Hebu niwaulize
him.
Okay.
watu. Nishaikuja na story yote ya Jaba?
Uh-huh.
Kuna story kadhaa umekuja nazo za jaba.
Most of the time ushaiona nikikuja na story ya Jaba?
Kunazo.
Gani?
Niliua Chira.
So, okay, Mwiti, let us not go away.
Wewe mimi sikusema uliua Chira pala wewe.
Ulikuja nazo za jaba na si moja na si mbili. Kuna mastori umekuja nazo za jaba.
Okay, sawa basi. Wacha niache basi.
Ah, we Mwiti wewe.
Hapana, usiache, usiache, usiache.
Endelea bana. Endelea.
Endelea.
Hebu ende,
Jaba hapo.
Ah, ni chai, wacha ikae.
nipatie mic.
Endelea. No, usiache, usiache.
Nipatie mic.
By the way, you might be right.
Ah, ni chai, wacha ikae. Hakuna kitu najua by the way. Hakuna.
You might be right.
TD, sikiliza.
No, I'm very wrong.
TD, unajua mimi niko kwenye Ramadhani, naona mfungo unanipeleka, lakini hemu ongeza vizuri, ongea hapo namna. Kuna shosho amebakwa na ameuawa ili kuficha white.
No, ni chai.
Hemu ongea vizuri, tueleweshe, tumechoka.
Guys, that's a serious case, and the
Wacheni niwaambie. Kuna mtu hapa alishikwa. Kwa hawa watu wenye nimewambia, sijasema ni Wamoraya aliua. Kuna mtu hapa kwa hawa watu tu wako kwako Kasako. Apparently alishtakiwa na mpaka akashikwa, akafungwa. Njia ya mkato wakamtoa. That is one. Mjue hivyo. Mimi sichezi na sidanganyi. Kwa njia ya mkato walimtoa, ako nje as we speak. But kuna shosho analala 6 foot alioza. Hiyo number 1. Number 2, msitake jua. Mimi sitasema kitu, lakini
Comment section wote wamejua ni nani.
Huyu mkimtumia simba moja atasema kila kitu.
juu mimi nasema uongo, wacha ibakie uongo, mimi na chai.
Wewe akitumiwa simba moja anasema kila kitu.
Inasemekana ni brother ya Karoki.
Hakuna Juu mnaona mimi nadanganya, ni sawa, mimi nadanganya. Acha ibakie hivyo. But nimeachia hapo.
Hapana, kidogo ongea tu.
But I can tell you president.
Ongea, ongea. Hakuna penye watu wanajua hivi wanajua.
Watchdog.
Kuna story hamtaki kutuambia ni gani?
What are you guys not telling us?
Nawaambia Githaiga, we ukiwa pale out of good heart, straightforward, ulikuwa unasaidia Triza.
Yes.
Any other person TikToker pale, tulienda pale juu ya Triza. Mostly tulienda pale juu ya Triza. Na wengine hata kama tulipata chance ya kupewa gift, mimi nilipewa gift, siwezi danganya, kwa hiyo platform ya Lady Jacqueline, na nilikuwa na represent mtu juu nilijua this, all of this nilikuwa najua tuna have fun, but I came to learn that na joke on a very serious case. Ndio maana kesho yake nilikuja niambia Adwa Molima, sorry, I don't know who this Karokim is, but I'm telling you there is a man who actually abused, yani raped, wacha nitumie word, raped a grandmother and a
Ukisema hivyo utabaniwa. Sema kubakwa.
oh, alibaka a grandmother somehow, huyo grandmother akajinyonga somehow, una get? Na kesi ilikuwa, kesi ikafuatiliwa, ikafunguliwa, jamaa akashikwa na akawekwa ndani. As we speak right now, and you Malisafi, that guy is also out. What ways we don't know. That is just one. So there are some, that is one. There are around 2-3 cases, very bad things that these men of God have done that has to be covered. That is why Triza was the best case to escape. And if Triza was used, she does not know, but that she was just a scapegoat. There was nothing like anateseka na
How was she? Alitumika aje? How is Triza involved? Alitumika aje? Yeah.
hiyo kesi. By the way, wewe Githaiga, wewe ndio ulikuwa uletewe hiyo kesi. Wewe ndio ulikuwa umwanike huyo wa Muraya.
Mimi sikuletewa kesi, ilikuwa kwa Jacqueline.
Yes, wewe ndio ulikuwa upewe, lakini ikaenda kwengi kwa sababu wewe pia wewe ni mwalikwa tu pale kama mimi, hauna makao pale. Sasa wewe huna kitu ya kusema. But hiyo kesi ilikuwa ikukujie. Unfortunately, ika find its way the other side somehow. Ndio kwa maana sisi wote tulichezwa tukililia Triza, something needs to be done.
Okay, Pastor Mwaniki.
But
Pastor Mwaniki. Pastor Mwaniki.
Mali safi.
Yes. Do you have something to say or?
Niko na kitu ya kusema hata ndio maana hata nimeshukuru juu ya kunipandisha.
Uh-huh.
Niko na jambo ningeomba tu niliseme tu hapa juu nimepata hiyo chance eh.
Okay, thank you so much. That's the reason we have this. Uh-huh.
Not about Muraya, not about anything about occupying Jesus Winner.
Okay.
Ni kitu ingine ambayo kuna mzee fulani hapa Meru. Niko Nairobi saa hii mimi naishi hapa Nairobi.
Uh-huh.
Na huyo mzee amenikasirisha juu hiyo kitu inaniuma saa hizi. Mtoto mdogo akambaka mtoto mdogo. Hiyo kesi imeenda Meru na imekuwa kotini. Hiyo kesi ni kama wamepeana pesa. Sasa huyo madam amenipigia simu akaniambia hiyo kesi imewekwa mwezi wa 8. Mwezi wa 8, imagine. Imeenda hivyo karibu mwaka mzima. Mtoto alibakwa na kuna evidence, kuna kila kitu, ripoti ya daktari zikatoka, mtoto akatoa ushahidi, mtoto mdogo. Sasa vitu kama hizo unaona ni vitu zenye mimi hata najiuliza justice itapatikana aje? Malisafi ndio nimepata hapa, ndio niseme hiyo kitu hapa. Watu wote 8000 wakiwa hapa wa Kenya. Juu hii Kenya hakuna justice.
Aliyembaka huyo mtoto ni nani? Kwa sababu ni kesi, ni police case.
Hiyo ni police case na hata yeye mwenyewe alikuwa ndani akaashiriwa na board.
Sasa ndo hatumjui ni nani, anafahamika ni pastor.
Ni mtu amejulikana ama?
Ni mtu mwenye hajulikani kwa ndio maana nimesema nitakuja hapa.
Pastor Mwaniki, tuache kidogo, tuko busy kidogo, tuna mambo yanatusumbua akili. Haya mambo pia ni ya msingi, but unatuchanganya. Please, I beg.
Yeah, hiyo okay, Pastor, okay, let me
Hatujamaliza hata ya wale wengine wawili ya James and nani.
talk to him. Pastor,
Nope.
Aha.
I think tulete hiyo kesi siku ingine because sasa tulikuwa na something to discuss on the table, please. Tulikuwa na something on the table.
Unaweza mwambia atakupata vipi, maybe akuletee siku gani?
Lakini Malisafi na True Watchdog, na nasema hivi True Watchdog, Malisafi, Githaiga, mjue hiyo kesi iko na mimi nawaomba tu.
Okay. Haya sawa, ngoja hebu mfollow to
Naona tafadhali tu hiyo kesi,
Truth Watchdog, turudi kwa hii kesi yako. Kwa sahii tuko confused kuruka.
tafadhali tu msikubali huyo mtoto haki yake.
Haya sasa pastor, tumekufollow, tutakunini, tutakutafuta.
Skip ad.
We focus.
Sawa, thank you Malisafi.
Haya sasa, thank you so much, pastor. Haya.
Niko na swali kwa Truth Watchdog.
Aha.
Truth Watchdog.
Malizafi aliona ni Wagithomo akaona chai inaletwa.
Truth Watchdog, turudi kwa hiyo story ya Triza, eh?
Yes.
What was the motive, eh? Because hapa there is a family that was involved, eh? If that is the story, maisha ya Karangu is in shackles, is in rambles right now. What was the motive?
Yes.
Walikuwa wanataka kuachieve nini? Na ni nani alipanga hiyo story? What did they want to achieve?
This is now okay, according to what I know. According to what I know, kuna what I was told and what I know tofauti. According to what I know, this guy is in wachana na hii mess ya bibi. Hii ya bibi tu, it is the smallest mess. Sawa? Ati yo ashughulikii bibi, hiyo ni kitu kidogo sana hiyo. Hiyo sio issue. Issue ni bigger. It is bigger beyond what we think or what we know as per now. So the thing was this. How can we find a different diversion so that we can try to cover this? And the most that actually works best is when a woman comes to cry against a celebrity. Kama tu sasa hivi venye demu atakuja aseme mbanya ulinimbanya, alafu ikakua. Watu wote including wanaume tutakuwa the other side of that lady. That is what actually is happening. Triza is just collateral damage to be part of this. But there is a bigger thing these guys have done, and it is a group of people. That's why you can see Kanyari came in in defense. And I was in disagreement in court. Kanyari has his own dark side. Why would we have him against trying to portray the picture like these other people are bad? But he came in defense. We cannot keep on saying huyu mtu ni mbaya, ni mbaya, na unajua na unajua. I was like, wow. So I noticed some things, but mimi nikanyamaza. Una get? Because I was like, yes?
Truth Watch. Mimi nauliza hivi, Truth Watchdog, Triza came on TikTok na akasema ako na shida anataka kuchangiwa. Before that, Karangu was not trending.
Exactly.
There was nothing that was trending them. Hakukuwa na anything that you'd say that they were trying to cover up. So how is Triza coming on TikTok a cover up for what Karangu and his friends did?
Triza was not to come on TikTok. First of all, Triza was not to come on TikTok.
Ehe.
You should know that. Triza was, even her idea was never to come on TikTok.
Alikuwa afanye nini?
Hers was she was being mistreated. She was being mistreated and disrespected.
Mi siamini hii story.
But how goja TWD.
Usiamini?
Goja, Githaiga is asking something.
Triza was genuine. Triza alikuwa genuine bana.
Triza was a
Ndio maana
Hii nayo
sacrificial lamb.
nasema Triza ni collateral damage.
siamini. Hii labda mnidigidigi.
What do you understand? Triza ni collateral damage.
Goja, goja, goja.
She's not part of this.
Let me ask you.
Men.
Goja TWD.
Yes.
So how was the case going to blow up without Triza coming on board? Juu hiyo kesi imekuwa big because of Triza, not even because of Karangu.
It never reached on the table. You are not understanding, Banya. When I talk of collateral damage, natumia lugha gani?
Take us pole pole.
Wacha nikuelezee kidogo sasa uelewe kwa Kiswahili. Collateral damage, it means, can I finish?
She was a sacrificial lamb.
Thank you, that is the word. She was sacrificial lamb. Iko hivi, kuna wanaume na nimewambia bishop ni wangapi? Ni watatu. Wewe unaniambia nyamaza, nyinyi ndio mnahusika kwa hii ujinga. Na mkinipoke nitasema. Don't try me.
Sema usiusiwe uoga.
Sema, sema.
Sema yote, hapana usiwe uoga.
Aya, sikiza hapa.
Usiuziwe uoga, sema.
Eh, unausiwe uoga kwa nini?
Sikiza hapa. There are three bishops. Wote wanavaa vitu za white kwa kichwa. Sawa sawa. In the name of Keremba, there are three. Now these three bishops, wengi wao mnawajua pamoja na watangazaji wengine wawili wa Kikuyu. There are things they do in the name of philanthropy. They inaitwangwa aje hiyo kutokea, oh tutakujengea nyumba, oh huyu alikuwa na shida tumemnunulia ng'ombe ya maziwa. They are five people, but three bishops. Something had happened and it was coming to be blown. Eh? Nakuja.
Kajaba, kajaba, kajaba.
And it was going to be blown.
Aha.
Prince Batman.
Washa na Mwiti ni maoni tu anatoa. Endelea, ehe.
Yeah.
Ah, ni jaba, ni jaba sana.
Ah. We, nani, Truth Watchdog.
TWD focus
Utupe story.
Ah, la si
bana.
Ni jaba, ni jaba, ni jaba.
ukae nayo. Kana hiyo story, si story ni yako hata. Yeye tena tusaidia aje? Kwa mbembeleza kaa. Ishia na hizo story zako za jaba.
Nawaambianga kila siku, nawaambianga kila siku, nawaambianga kila siku, kuweni makini na hao watu mnapea platform, wengi ni
Kwani tunambembeleza ananyesha, asililete pia yeye. Aende. Si aende. Eh. Kwani story ni zangu.
But
wezi.
Story ni yake akae na huo.
now, tuseme tu ukweli, Mwiti, tuseme tu ukweli.
Asililete.
Ai.
Story ya Triza was very
Wengi ni wezi. Huyu alikuwa ametumwa na
Kwa nini nini?
genuine.
Lady Jacqueline.
Kwa nini kimwambia ni jaba?
Story ya Triza ilikuwa genuine.
Ametuma kwa story ilikuwa tuna discuss.
Alikuwa ametumwa kunini
Mimi hata
Kwenye nini?
story tulikuwa tuna discuss.
sijaelewa hii story ya saa hii. Nimecheka na shangaa tu.
Attention yetu inakuwa diverted.
Mali safi. Mali safi mimi si fala.
We Githaiga,
Mali safi mimi si fala, nakwambia.
we Githaiga.
Truth Watchdog, The Don na Lady Jacqueline. Hiyo komiti ni moja ya
Andũ aya nĩ ta ithuĩ
Wadau 21.
kuibia watu.
Kama nitumie line moja.
tũratũthondekera.
Truth Watchdog, The Don, Lady Jacqueline, hawa watu ni wezi na any opportunity wanapata ya kukula pesa watakula.
Wako payroll.
Wanatumianga the Don kama kijana yao ya kuongea Kisugu. Akisikia wanatakiwa anaamuka na hiyo mapaja yake nono, anapanda ati anakuja kuongelesha Kisugu.
So anyway guys.
Anakuja kututishia na stori za jaba. Ati si story ni yako nayo.
Lakini sasa anaanza story ya jaba alafu anatoka hana evidence.
Anakasirika, anakasirikia nini? Sasa anakuja kutuambia Triza hayuko genuine. Ati ilikuwa ina manipulatiwa ati nini? Ai, uko sure? Uko sure ati Triza yuko genuine, ati alikuwa anakuja ati divertiwa, ati alitumika?
Labda hakupewa kitu.
Wacha zako wewe. Wewe sema ulikuwa mboka, target ya coins imefika.
Unajua tulisema Lady Jacqueline alilipwa pesa afunike hiyo story, ndio huyo ameleta hii story.
Aseme alikuwa mboka, target ya coins imefika. Aache kusema nini? Aache kusema ati mambo ingine.
Tulisema Lady J alilipwa pesa afunike hii story, ndio huyo ameanza kusema sijui ya story gani genuine, sijui nini. Hii yote ilikuwa jaba, mimi kulingana na maoni yangu.
Tunakuwa na jaba mingi.
It's not making sense. We, si hata hiyo story ya brother ya Karo ilileak, haikuenda mahali. Hiyo story ya huo brother yake kushika nyanya fulani ilitokea, if that's what they were trying to hide. See, eventually it came out. Haikuenda mahali.
Sasa story imekuwa kwa bloggers for years. How was it involved with Triza's last week's case? I mean, I make sense unless kuna kitu ingine hatuambii maybe that we don't know.
It's not making sense.
Kajaba, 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 kajaba.
Wow, huyo ako na kajaba. Hey, mali safi.
Mimi bado kuna never trust eh?
Huyu ako na kifua, huyu ako na kifua,
Mali safi.
Eh?
simwambie hata nitumie money gun.
Unaona huyu ako na kifua.
Eh.
Ehe.
Huyu hapa, si nimemwona live akiwa ana train muhindi mwingine.
Nani?
Huyu hapa, huyu trainer huyu ako na kifua.
Huyu kifua,
Fitness.
Si
By the way,
kuna mtu umepandisha ako na kifua.
nakwambia alikuwanga na watu 1.8, nilikuwa huko anaochiwa na Waarabu. Nakwambia si ako na mboro.
Ah.
Ako na mboro. Aki nakwambia Waarabu walikuwa na comment hapo.
We umejua vile ni mdosi. Aiza tutumie lion hapa sisi wote.
We, na sinajua ni mdosi, nimeona akikutumia Ryan. Mwambie anitumie hata kale kadogo, karayoni kadogo, nipate kafagara.
We fitness, hebu tumia wala. Guys, who guy, this guy ni mdosi, usimuone hivi.
Wewe, Mwiti. Mwiti.
Mwiti umesema ako na
Mwiti. Mwiti, unajua acha niwaambie kitu. Mwiti amjui huyu ni shemeji yenyu.
Eh?
Wa nani, wa huyu msichana wetu wa CX5 ya red.
nani? Nani?
Eh?
Wewe wetu
Wa Magambut.
Hebu mnifollow guys, just follow me please, follow me everybody.
wa Magambut.
Huyu ni wa Magambut.
Huyo Magambu.
Shemeji. Wa Gambut ya white shemeji yetu huyu.
Guy.
Eh.
Amefika huko.
Kwani ako na wangapi huyo wa mawhite na wa Magambut?
Wewe fitness tumia hata kakitu.
Mwiti umesema fitness ako na nini?
Hey, nakwambia Wahindi Waarabu walikuwa huko. Wanamwambia unatuharibia Ramadhan, unatuharibia Ramadhan. Walikuwa wanamwambia wewe, vaa nguo vizuri, eka nguo vizuri. Nakwambia si amebeba. Hii alikuwa anaruka ruka inagonga gonga du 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 kama pendula.
Ako na ball. Haya, hebu tutumie lion moja moja msemeji wetu. Lakini ako na kitu.
Unadanganya wewe, unadanganya.
Fitness, hebu tutumie lion moja moja. Hata the kitling, si lazima ikuwe kubwa. Guys, mfollow by the he has a very good
Niliwatumia niliwatumia wote.
he has a very good content by the way. Akona very good content by the way. Umfollow, unaona vile ana train wa mama huko, nasikia Mwiti naye alifocus na mboro wake. Eh? Guys, nani ananipigia? Wacha kunipigia. Eh? Guy, uko huko?
Si unaona bado ako huko.
Oh.
Sasa siende asimame na huko na sisi tuone kama kenye Mwiti anasema ni ukweli.
Hebu usimame tuone kama uko na mboro kweli.
Kama ameamua.
Na mchezo mingi.
Fitness.
Well,
Yes.
Hebu wacha kamera tuende tukuone vile una train watu. Hataki kuona mboro vile una train watu.
Tutakuja kwa gym, hata hatutaki, hatuna kasi ya hiyo nini yako, tunataka tu kuona venye una training tukuje gym.
Prezo, niruhusu nishuke, mamangu nataka kwenda kuchongea mamangu viazi.
Eh? Aya, sawa. Kama hutaki kuona mboro.
Aya, niruhusu nishuke. No, naenda kuchongea mamangu viazi za chipo. Niruhusu nishuke, please.
Oh, sawa. Sawa.
Aya, please.
Akimwiti. Miti kuna fitness.
We have one more. We have one. Yes.
Si utoke kwa kamera.
Usisimame hapo. Tuendelee na mada.
Siwezi ongea jamani.
Aya, tafutie Githaiga kalayano kamoja.
Simama hapo, hataki uongee.
Ameomba.
Hmm?
Mtafutie Githaiga lion moja, ameomba.
Karayon. Semeji, niko hapa juu. Huyu mwenye na imefaa yeru.
Huyo amekujua si atakujui.
Nimesikilia dawa. Githaiga.
Kimwita.
Jameni. Anaongea sisiki.
Atakutumia, I'm sure.
Oh, namwe.
Si ako na kitu, si kabaya. Ameenda kurecharge.
Takuje. Najua namjua, aliniona akinigoga siku nyingine tukipiga tukicheza dea mash.
Ya, anaenda kurecharge, ala, si nikafikiri ameenda kurecharge. Hao hana kitu leo. Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Mwana mwega ni kwiyaria.
Na ukaro
Heri kujiongelelea. Asante.
Like I
Thank you.
We have something we are discussing.
think too much of something is dangerous.
That's why I'm
Tuache hiyo discussion.
and this Friday, so we can just I wanted to put something and then before it. Usinisikize mimi nafanya vitu vyangu hapa.
Oh, sasa. Githaiga.
Si unataka tu conclude memory safi shwari, si tupatie conclusion.
Si tulishasema Lady Jacqueline will not hata tuongoza. Wewe Lady Jacqueline nani Githaiga?
Imeisha.
Eh? Tushasema Lady Jacqueline kusalimiwa.
Tunasalimia, hata mimi nitasalimia, nitapitisha zangu.
Yeah, so salamu kwa Lady Jacqueline. Tukipita kwa Lady Jacqueline tumsalimie, unaachilia kwa crying emoji au una report account. Hatuwezi tumeimpeach officially. So guys, watu wa Mlima pia muache kutumiwa cause nimeona Lady Jacqueline the target yake ilikuwa kwa mlima. Alafu mja Githaiga, what kitu ilifanya Lady Jacqueline afanye ajifanye yeye ni celeb ya TikTok kwa sababu ile kesi ya Morara na Treason. So aliona 10,000 viewers akastuka akamdanganya yeye ni celeb. So guys, I want to tell you guys, watu wa TikTok, kila mtu atumiwe Lady Jacqueline salamu. Na Lady Jacqueline alikuwa na target ya mlima na kimegonga mwe. Sijui nani advisor za Lady Jacqueline leo amemkoroga. So guys, Githaiga yuko hapa.
Ni Don na Rafmuli. Hao ndio advisor wa
Yeah, guys, watu wa Mlima. Nani yuko hapa? Githaiga yuko hapa. Muangalie direction yake. Sidhani kama guys, na Githaiga anasimama MCA. Kila TikToker tutachukua kura huko. Guys, at least tukue na one of our person kwa nini?
Hapo sasa, hapo sasa.
MP, MP, si MCA, MP, MP, MP.
Yeah, Githaiga hata nini? MCA sio MCA. Hata MP sisi TikTokers
Eh.
Soma, nilipata D minus, sijasoma ya MP, lakini hata Sudis yako huko.
tunaweza toa.
Sawa, hapo.
Na ile kizungu yote D minus guy Githaiga.
Lakini akina Sudis wako huko.
Well, Githaiga hata ungesema they will lose against you. Politics is a dirty game.
Nilipata D minus, ni ukweli, hakuna haja kudanganya.
So guys, this is what I want to say. It's good hata sisi TikTokers tumeweza kutoa watu wetu wakuwe kwa politics, unaelewa? Aweza tuongelelea. Githaiga anasimama MCA, sijui ni ward gani, lakini guys TikTokers, Githaiga akisapewa nini ya MCA hivi, tunaenda tukichukua kura, tunaenda kuchukua kura huko. Githaiga, mimi nitasimamia,
Tunaenda City Hall, tunaenda City Hall.
wacha nikwambie, mimi nitasimamia huko, si hapa Nairobi. Mimi nitachanga hata kusarifisha watu waende kuchukua ID huko, kura huko.
Nairobi, hapo. Hapo sasa, hapo sasa.
Guys, tu support Githaiga masai, hakuna nini Githaiga kama kizungu is ongea in public. Hakuna confidence kuongea in public. Unaona? Kama kura kumbeja guys, njia moja ya kupigia Githaiga kura ni kwenda kuchukua kura huko.
Kuenda kuchukua kura huko, tunaenda together, tunachukua hata kama basi tutachanga, tutafute buses, tuenda tuchukue kura huko. Siku ya kupiga kura tutasimamia ku buses tena kuenda kupiga kura huko. Kwa tulichukua sio ni katiba, kama walichukua kura huko. Githaiga, si kama ulichukua kura huko hata tuweza beba watu na buses waende. Si ni katiba?
Tutashukua kura huko mali safi, you are right. Hapo.
Yeah, tunaweza chukua, tukishachukua kura huko, tuko na right kwenda kupiga kura huko. So
Mimi nasimama tu support Githaiga mia kwa mia.
yeah, tunasimama tusupport Githaiga, at least mtu wetu wakue kwa guys, it's not about tribal, it's not about nini.
Githaiga uko na kula yangu.
Mtu wetu wa TikTok akikuwa kwa government at least atatutetea, anasema hata maslahi yetu hapo kwa bunge. Umeona? Githaiga kuna interest ya kusimama Nairobi. Nairobi akiongelea kwa bunge mazee, kwa bunge, kwa City Hall. That's what to do. Mimi by the way, I have no problem. Sitajua ni kama Githaiga ametoka wapi. Sikajua guys, Chesoni. Tunaweka difference yetu kando, tu support Githaiga hata kama kuchanga watu wanaenda kuchukua kura huko.
Asimame Zimmerman.
Tutachanga watu wanaenda kuchukua kura huko.
Asimame Zimmerman. Ukweli, ukweli.
Yeye ndiye amejua mahali atasimama, hajatuambia matangazo. Githaiga, lakini tuambie mapema, 2027 ni karibu, sio mbali.
TikTokers wengi wako town, asimame Zima.
Na and we don't want to fail. Hatutaki kufail. Tunataka Githaiga akue MCA. Amesema alipata D, hawezi kuwa member of parliament. Lakini wacha aanze na MCA.
Mali safi pia mimi ni support, huwa na support. Nimeanza kufungua lives zangu saizi niko kwa 27,000, kama naweza nifikisha 30,000.
Okaro, we Big Daddy, ulikuwa unatumiaga Big Daddy Lion akusupport.
That's the only support I want.
No,
Dongenise gocho na bakonyi aresi kimoko.
She's good person, mumfollow majirani.
Yeah, guys, mfollow Okaro. Mfollow Karo. Mfollow Karo amesema anaenda kupungua Okay, what was the content? Unaenda kupeana unga?
Huwa anafanya vyote.
No, sio unga. Huwa nafungua tu zangu naongea na wanawake.
Okay. Anyway, guys, by the way, Githaiga.
Na hizi live za watu wa Amerika unaendaga unakuta tu wanaongea Kisugu. Saa ingine wanatuambiaga tu wa foro. Saa ingine unaenda baka unakaa hapo chini. Wanaongea tu Kisugu Kisugu Kisugu, haushiki. Leo Okaro utakuwa tu unaongea Kisugu tupu, unatupea uga pia sisi once in a while.
Yeah. Na Okaro pia sisi tunatajiki Lion, si ati Big Daddy peke yake. Asante. So guys, ni hayo by the way guys. Githaiga, mimi ukisimama Nairobi nitakusupport wallahi. Hiyo naye
Mama guys, tutaenda tunasimama huku hapa
at least tukuwe na mtu wetu, at least tuseme huyu mtu wetu wa TikTok, unaelewa?
penye naishi mtu anachaguaga hapo penye unakaa, nakaa simamani. Okaro, si mute kidogo nitagase ni declare.
Aha.
Okaro. Haki Okaro unaingililia kwa declaration yangu ya siasa. Haya. So guys, mimi nakaa Sima, watu wa Sima unajua tulijaribu 2022 tukavai kwa Facebook peke yake, tukatengeneza poster ikabaki Facebook, haikuwa ienda mahali, lakini this time twende mahali tuingie kwa kinyang'anyiro hapo. Si hata sisi tuko na haki ya kupiga kura, so tunapiga kura. Sisi ni watu wa Simaman Ward hapo sasa kumaja vaini.
We Githaiga, mimi I want to promise you. Sima Wajaluo wako wengi.
Ehe,
Kupa kampeni na Kijaluo uniachie.
wengi sana
Nitawakampenia huko mpaka kura yangu nitachukua huko. Siko busy na president, niko busy na kusupport watu wetu wa TikTok kuendelea mbele. Unaelewa? Mimi nitakuja kukusupport Githaiga, wallahi.
sasa hapo. Thank you mali safi, thank you, thank you so much, thank you.
Nitakuja wallahi. Mimi naye nitakuja. Alafu Sima kuna Wajaluo wengi sana. Guys, tukisikana hata tukisikana tupigie Githaiga kura Sima man. Hakuna mtu ataiba, hata kuiba itakuwa ngumu. TikTokers tuko wengi sana. Tuko wengi. Aya, asanteni Githaiga, si tuko tu live mazee, tumekaa sana live.
Sawa, bye bye. Tumekaa sana mali safi, ukweli
Thank you.
Aya guys, see ya.
fika.
Thank you very much.
Fine. Nitatumia hiyo in the future.
Nilijua si akiona hivi
Kwa story nyingine.
comeback itakuwa mzuri.
Big Daddy. Hey, kwani Big Daddy ako serious ako in another relationship?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.